Promover TV, a home of testimonies.
Mimi naitwa Addo November. Nimetambulishwa mwanzoni lakini mwenyewe nimejitambulisha. Mimi ni matokeo ya kusoma chuo kama ambavyo nyinyi mmesoma vyuoni. Bwana asifiwe. Lakini sikuanza kama mtu aliyeokoka. Niliishi maisha ya kawaida kabisa ya kama mtu mwingine muovu yoyote. Kwa niseme nimeishi maisha ya kawaida sana mpaka huruma za Mungu ziliponijia zikaniangukia na nikampata Yesu kuwa Bwana na kiongozi wa maisha yangu. Na tangu nianze kumtumikia huyu Mungu nimekuwa nikiishi maisha kama muamini mwingine, na nimekuwa nikiwaambia watu kama kuna mtu ambaye ameokoka mara nyingi ni mimi. Yaani nimetubu mara idadi ambayo siwezi kukwambia nimetubu mara ngapi. Bwana asifiwe. Kwa nataka ujue kwamba mimi ambaye nimesimama hapa ni mtu mwenye nyama kama wewe, lakini pia kuna vitu Mungu anaweza akaviondoa kwako ukidhamilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu aliponiokoa nilikuwa ni mtu wa kwanza katika nchi ya Tanzania mwanamuziki kutoka aliyemaliza chuo kikuu kusema anaimba nyimbo za Injili katika nchi yetu hii hapa. Haikuwa rahisi kipindi hicho, ilikuwa muziki wa Injili unadharaulika sana. Lakini sasa hivi karibu kila mtu vyuo vikuu anaimba nyimbo za Injili, wanaimba wanaimba, na tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa neema kuwa sehemu ya kile kitu ambacho aliamua kukifanya katika taifa letu la Tanzania. Na wakati tunasoma chuo kikuu tulifanikiwa kuona uamsho wa ajabu sana. Digrii ya kwanza nimesoma chuo kikuu cha Mzumbe, baadaye nimesoma chuo kikuu Huria, chuo kikuu cha Dar es Salaam kwenye digrii nyingine. Bwana asifiwe. Na nimekuwa wakili kwa takribani miaka zaidi ya 15 nadhani 20. Na katika kuwa kwangu mwanasheria, kuwa wakili, sijaona kazi inayolipa zaidi ya kuwa kazi ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia nimefanya kazi kwenye taasisi binafsi na pia nimefanya kazi katika utumishi wa umma. Bwana asifiwe. Na mpaka sasa nipo natumika katika jamhuri hii hii. Kwa ninaosimama ni mambo mengine nayajua kwa experience yangu. Ninaamini wewe ambaye uko shule au wewe ambaye umeshamaliza shule, ukipata hichi ambacho nitakachozungumza na wewe leo kidogo itakuwa ni mbegu. Bwana asifiwe. Lakini pia hizi siri tutakazozizungumza sasa hivi, kuna mambo mengi sana yanaendelea ulimwenguni. Injili imebadilika. Injili imekuwa ni kitu cha kumotivate. Imekuwa ni motivation gospel. Kiasi kwamba mwanamuziki wa Bongo Flava, mtu wa mtaani wa filamu anaona ni sawa kwenda kanisani ambako hakemewi dhambi, baada ya pale anarudi disco, kwa sababu wanafundishwa injili ya kuambiwa kwamba hamna shida, Mungu alishakufa pale msalabani, Bwana Yesu, wote mmesamehewa, hakuna aliyekamilika. Na wachungaji hatupo tayari kuwahubiria injili ya kweli ya watu kuacha dhambi, kwa sababu sisi ndio tunaoongoza kwa kuwatongoza. Sisi ndio tunaoongoza kwa kulala na washirika, kiasi kwamba ukitumia muda kusema 1 2 3 kuhusu dhambi hawatakuelewa. Kwa hiyo inabidi ufundishe injili ya mambo fulani ya kummotivate mtu. Sasa hivi nguvu za Roho Mtakatifu Ambwene haziitwi tena nguvu za Roho Mtakatifu, wanasema vibe. Na mtu anasema leo tutakuwa tuna vibe, asemi kwamba kuna nguvu za Roho Mtakatifu, anasema vibe kama lote. Kuna majina yamebadilishwa kabisa, ambayo hii inatokana na system ambayo ipo, ambayo hiyo system ndio tunakwenda kujifunza leo kuhusiana na hiyo system. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitawaambia baadaye kuhusiana na ndugu zetu Waislamu. Mimi nawapenda sana Waislamu, na ndugu zangu wengine mimi ni Waislamu kabisa. Muislamu yoyote tajiri huwezi kutofautisha uchumi wake na dini yake. Sio kwa Mkristo. Waislamu ndio wanaongoza au matajiri kujenga misikiti kila sehemu. Nionyeshe leo Mkristo wa hapa FPCT ambaye ametoa pesa za kujenga makanisa hata mawili tu. Pastor Panta. Mnanielewa sijui? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni System ya Kibabiloni inakufanya usipate chochote. Wazungu hawakufurahia kabisa kitendo cha Magufuli kwenda Marekani kuwaambia nataka ndege kulipa cash. Walinuna. They were not pleased at all. Kwa nini hawakufurahia? Kwa sababu wanataka wakukopeshe ndege, wakisha kukopesha ndege waweze kukucontrol. Anakupa mkopo, anakupa na masharti kwamba lazima mkubali ndoa za jinsia moja. IMF wanakupa mkopo, wanakupa na masharti. Lazima ukubali ushoga, lazima ukubali usagaji, kwa sababu ni kikundi cha Kibabiloni. Mwaka 2017 watu 8 tu walikuwa wana control zaidi ya nusu ya uchumi wa dunia, robo tatu ya uchumi wa dunia nadhani. Kwa hiyo wakikaa wana uwezo wa kusema sasa tutatoa msaada Tanzania kwa masharti haya, tutatoa hapa kwa masharti haya. Ndio maana ogopa sana watu wanaokopa, kwa sababu ile mikopo inakuja na masharti mabaya sana. Na mimi natamani ukiwa huko chuo uanze kujiandaa, kama ni vitu vya kupambana navyo basi udili na Mungu ili Mungu akuamini, akuamini aje akuwezeshe kifedha, uje ulibebe kanisa, kwa sababu tunakwenda kwenye zama ambazo ni lazima. Muulize mke wangu yule pale, kuna siku tumechanga 2,000 2,000, wamekwenda Ocean Road kwenda na sisi kutoa nini? Sadaka kwa wagonjwa wa kansa. Tumefika pale Bakhresa ameweka mapiza, ameweka yani mavyakula yako chini mpaka juu, anapewa mtu mmoja. Wakristo tunaenda pale sio na vinepi sio na vinini. Why? Hatucontrol uchumi. Utawala wa Kibabiloni unahakikisha Wakristo wanaoajiriwa wanakuwa wengi, lakini kwenye kazi za kijinga, wafagiaji, Bwana asifiwe, waoshaji, lakini zile kazi za kuleta maamuzi hakuna, kwa sababu kwanza we are not smart. Lakini pia wale ambao wanafanikiwa kupata hizo kazi wanamezwa na utawala. Leo umemaliza chuo, umeajiriwa pale, siku ya kwanza unaingia kazini saa 12:30, unajaza pale 12:30. Wote wanaokuja mpaka saa 3 saa 4 nao wanajaza 12:30. Siku nyingine umefika saa 2 kamili ukajaza saa 2 kamili, wanakununia ofisi nzima, kwamba manake unataka kuwaonyesha wao wamechelewa, wamekuja baada ya saa 2. Unatakiwa wewe ambaye umefika saa 2:30 ujaze na wewe saa 12 ili wanaokuja chini yako nao waonekane wamewahi. Yaani uanze kuingiza uongo. Sasa ukishaanza kudanganya kwenye vitu vya kawaida, shetani ni mjanja sana, hutakataa rushwa baadaye, hutakataa ngono baadaye. Mimi nimesimama mbele yenu hapa, lakini kwenye kazi ninazozifanya kuna muda mwingine mtu anakupa rushwa unakataa, alafu anakutumia pesa kwenye simu. Nazitoa zile pesa naziingiza kwenye akaunti ya serikali, naandikia memo, pesa hii nimepewa rushwa na fulani. Siongei kwa uongo, mke wangu ni shahidi kwa sababu nimekuwa nikimshirikisha. Unaweza kuingia kwenye utawala wa Kibabiloni alafu uamue kusimama na Mungu wako. Nini kilimfanya Danieli akae kwenye tawala tatu, marais watatu? Kwa hiyo kama rais mmoja anakaa miaka 10, 20, alikuwa yeye mfalme wa kwanza, mfalme wa pili, mfalme wa tatu. Ikafikia hatua Danieli akapewa uwenyekiti wa wachawi, akawa ndio kiongozi wao wa watu wenye busara kule. Bwana asifiwe. Tuna ndoa sasa hivi za jinsia moja, lakini kuna ambao tunasema tumeokoka, lakini mavazi tunayovaa kanisani, yaani pastor anasimama, wewe ambaye unamtazama unaona nyeti zake, kiasi kwamba angekuwa ni Yesu kipindi hichi, kama kipindi kile aliingia na akapindua meza, sijui angewafyatua na nini kipindi hichi. Maana mimi nawaza labda kipindi hichi Yesu labda angekuwa na mashine kiunoni, na hapa ipo, si ndio? Angefanya nini Yesu kwenye uharibifu ambao unafanyika kwenye kanisa la leo, alafu tunaona ni mambo ya kawaida? Ambwene kuna siku ameenda kwenye kanisa moja ya zamani, alinisimulia, si miaka 10 imepita, ibada imeisha, wanaenda ofisini kwa mchungaji huko. Mchungaji sasa hakujua kama Ambwene yuko nyuma, kaingia kwenye friji upesi upesi, kafungua bia, anaipiga iko nusu katikati. Ah, mtumishi naona ndio umeingia. Alafu natarajia kwa kufanya hivyo tunapata kanisa la aina gani? Kwa sababu kumbuka, namna unavyoishi ndicho unachokitoa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu mzinzi anazini mpaka anafikia hatua anakuwa ni madhabahu ya uzinzi. Hahitaji kuzini na wewe ili wewe ile roho ikuingie. Akikupa mkono tu au akuwekea mkono kukuombea, unashangaa huo usingizi wa mangamngamu unaoota hujielewi. Ndio maana tunawaambia msikimbilie kila sehemu. Una uwezo wa kumtafuta Mungu mwenyewe. Una uwezo wa kuwa na madhabahu wewe mwenyewe ndani yako, ukawa unadili na Mungu mwenyewe. Alikuwepo mtu anaitwa Nehemia. Nehemia alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme. Mfalme akamwambia Nehemia, mbona naona kama vitu havijakaa sawa hivi? Mbona kama una huzuni? Lakini anasema hakuwa na huzuni kwa nje. Nehemia pale pale anasema kisha nikamuomba Bwana. Yaani akiwa amekaa na mfalme, mfalme anamuuliza swali, kabla ya kujibu, manake connection ya Nehemia ilikuwa iko on mbinguni. Akauliza kwa Bwana, ndipo akatoa jibu. Sio kwenda kuuliza kwa mchungaji. Kuna vitu vingine ni papo kwa papo. Sasa kama huna madhabahu ndani yako ambayo iko active, unawezaje kumuuliza Bwana juu ya jambo ambalo hulielewi? Mimi nimesoma chuo kikuu. Kuna muda nilikuwa naomba Roho Mtakatifu, naomba nionyeshe yapi yanatoka kwenye mtihani huu. Unajikuta peji hii huna amani nayo, hii unaisoma sana. Hii ya kuisoma sana naandika pembeni vizuri, nairudia na kuirudia. Na mimi kwa sababu nilikuwa mzee wa kumeza, nachukua na karatasi na kitia mfukoni. Yaani nikiona kitu kimekataa nakiweka mfukoni hapo. Watu wote wameingia kwenye chumba cha mtihani, wamepewa booklet, mimi niko nje. Mimi lazima nikae benchi la mbele, kwa sababu ukikaa katikati lazima upitishe umeme, umeme ufike kijijini. Sawa eh? Watu waweze kuangalia. Sasa ni bora ukakaa mbele karibu na mwalimu, hutaulizwa kuhusu umeme. Watu wote wameshakaa benchi la mbele, hawakagi watu kwenye mtihani. Unasoma ile karatasi ya mwisho, pa, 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 unaitupa mlangoni. Unaingia ndani wala hujui hata kama lipo kwenye mtihani, unachukua booklet nyuma, unahamishia zile point upesi, kwa sababu kumbuka, yani hazijanasa, inabidi uzitoe ndani ya dakika moja kabla ya kufungua maswali huko. Na vyote unavyovikumbuka unavitupia nyuma. Baadaye kwa sababu ukiandika kwenye karatasi ya maswali utashughulikiwa, itaonekana labda utoka nayo nje. On the spot ndio unageuza maswali, unashangaa maswali matatu yapo kati ya vile vitu ambavyo umeviandika nyuma upesi upesi. Lakini kuna vingine ambavyo umevisoma unakutana nacho kama kilivyo. Bwana asifiwe. Hii ni story ya wakati mwingine, namna gani unaweza kujiandaa na mtihani kiroho, kumtegemea Roho Mtakatifu, namna gani anaweza kusaidia kwenye mtihani, namna gani unaweza ukapata nini au ukaonaje. Ndio maana tumesema tutakuwa tunakutana taratibu, kama mtaona inafaa. Msipoona haifai, tutaenda kwingine. Lakini nia ni kujua namna gani ambavyo tunaweza tukashinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukisoma Biblia kule mwanzo kwenye Agano la Kale, Mungu anatuonyesha ambavyo alivyoiharibu Babeli. Lakini pia Babeli imekuwa ni kama alama ya uovu ambao upo kwenye dunia sasa. Na ni lazima tutoke nje ya huo uovu, kwa sababu mbinguni hakuna kinyonge kitakachoingia. Nilikuwa nashirikiana na mke wangu, tuna discuss. Watu wawili wameonyeshwa kitu kimoja. Yaani mtu anapelekwa mbinguni, anaambiwa katika kila watu 2000 wanaofanikiwa kuingia mbinguni wangapi mapasta? 50. Maana ni kama asilimia 2.5. Msifanye mchezo. Huko mbinguni asikudanganye mtu kwamba Mungu ataelewa. Mungu hataelewa. Anaelewa watu ambao wameamua kusimama. Kule hamna kinyonge kinachoingia. Hata Mungu aseme njoo mwanangu ingia mbinguni, huwezi kuingia kwa sababu kule automatic uovu hauwezi kuingia mbinguni. Unajikuta umetupwa tu nje. Ndio maana ni muhimu kufanyia kazi, kuishi maisha ya utakatifu ili tuweze kutoka nje ya Babeli. Sasa hivi kuna uovu wa kila aina unakuwa promoted. Yaani kuna muda anasema nitoke Facebook nisitoke, nitoke TikTok nisitoke, nitoke Instagram nisitoke. Umefungua peji moja ya pili na ngono. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 51, Biblia inasema jicho langu limeutia huzuni moyo wangu. Biblia ya Kiingereza inasema what you see affecteth thy heart. Maana yake unapotazama kwa macho moyo unaathiriwa. Kuna muda huwaga nafunga hata mwezi mzima au siku 40 simu, WhatsApp, Instagram, ili walau, kwa sababu kuna muda umeamka asubuhi cha kwanza unachoshika ni simu. Kwa hiyo huwa na delete zile application zote. Alafu nakuwa tuna simu ambayo labda itanipeleka kwenye mahubiri fulani. Kila baada ya muda lazima nifanye hivyo, kwa sababu nisipojiregulate hii dunia imekaa ina mambo ya ajabu mengi mno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatamani nyinyi jamani, sisi wengine mnaotuona hapa kuna vingine tumeshindwa. Mimi na experience ya kushindwa vitu vingi. Kwa Kiasi kwamba sitamani we mdogo wangu ambaye uko shuleni sasa hivi ushindwe. Yaani kuna vitu tukizungumza 101 ni maumivu. Kuna vitu nikiwashauri wanamuziki hawaelewi. Ameshatoa wimbo mmoja umehit, cha kwanza anakwenda kutafuta wasanii wa Bongo Flava ndio wampostie na wa filamu na wa nini. Sio tena kupiga magoti kama Roho Mtakatifu nyimbo hii katibu watu. Bwana asifiwe. Nyimbo ambayo ameisema mtumishi hapa ambayo ni rekodi zamani inaitwa Utabaki kuwa Mungu, sio mimi niliyetunga, ni Roho Mtakatifu aliupitishia kwangu. Amenitoa mbali, Roho Mtakatifu ameleta. Ndio maana leo ukisikiza Utabaki kuwa Mungu ni kama wa leo, kwa sababu haukuwa wimbo wangu, ni Roho Mtakatifu aliupitisha. Lakini sasa hivi tunaimba nyimbo za kututekenya wenyewe masikio yetu, sio nyimbo za kumwabudu Mungu tena, sio nyimbo za kumsifu Mungu tena. Tunazungumzia matatizo yetu na kujifariji. Those are not praise. Bwana asifiwe. Lakini utawala wa Kibabiloni unakuambia unapoimba sasa hivi ondoa neno Yesu, tamka Mungu, ili unajua pia waweze wakakusikilize na wadini nyingine. Bwana asifiwe. Ondoa neno, tamka nini? Kwani unapungukiwa na nini? Biblia inasema Mungu alimpa mtoto wake jina lake. Alimpa nani? Mtoto wake jina lake. Kupitia hilo jina kila goti litapigwa. Jina gani? Maanake jina la Mungu ni Yesu. Daudi amehangaika kitabu cha Agano la Kale karibu chote, hajui Mungu anaitwa nani. Kila saa tu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana hajui anaitwa nani. Mungu anakuja kujireveal. Hata kina Musa alikuwa sijui akiwaponya wao ndio wanamtungia Mungu jina, Jehova Rafa. Akiwashindia sijui nini, Jehova Nisi, wanampa jina wao. Musa anajaribu Mungu unaitwa nani? Anamwambia tu mimi naitwa Niko. Nani? Niko ambaye niko. Hatamki jina. Matendo yake yale wako wanampa yeye majina. Ikaja kufikia hatua kwetu sisi, Biblia inasema kwenye Isaya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Yaani huyo mtoto ni Mungu mwenye nguvu, huyo mtoto ni Baba wa milele, huyo mtoto ni mfalme wa amani. Agano Jipya linakuja kutufunulia kwamba huyu mtoto ambaye Mungu amempa jina lake, if I am giving you my name, maanake that is my name. Bwana asifiwe. Ndio maana sio mchezo kwenye jina la Yesu. Kupitia jina la Yesu kila goti linapigwa. Kupitia jina la Yesu magonjwa yanapona. Kupitia jina la Yesu watu wanaokolewa. Kupitia jina la Yesu tunalitamka hapa leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunataka Mungu akainue tena kina Moses Kulola. Hii ni ardhi ya Mwanza ambako Moses Kulola ametoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini akina Moses Kulola wamekufa na umasikini. Mungu anataka uwe Moses Kulola, lakini pia uwe mfalme, ili sasa uweze kujenga kazi zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa unapewa bumu ya shilingi 200,000 tu, unashindwa kutoa fungu la 10 shilingi 20,000. Unataka Mungu akuamini kwenye kupa milioni 1. Unataka Mungu akupe bilioni 2, wewe ndio utatoa fungu la 10 la milioni 200. Nyie ndio wa kwanza, ukishapata milioni 300 unasema hii milioni 30 nikimpa mchungaji wangu itamharibu. Wewe 300 mpumbavu isikuharibu ikamharibu mchungaji. Yaani wewe umevuta umebakiwa na 270, unasema hii milioni 30 naigawanya kwa wachungaji wanne. Shame on you. Wakati baba mchungaji anakuombea pale, ulikuwa kila siku unalia naye. Mtu mmoja ameshinda kwa mama mmoja masaa kila siku, sio miezi mingapi anaomba naye. Yule mama Mungu akaja akamfunua. Hey, jamaa yangu siku ya siku anamkuta yule mama yupo kwa TB Joshua anashukuru kwa uponyaji. Mbegu hajatoa kwa jamaa, ameenda kushukuru Nigeria. Ndio kizazi cha watu tulionao hapa. Hawana shukrani, wanaamini kwamba akikupa wewe utaendelea sana, bila kujua kwamba hiyo ni laana. Watoto mnakula mabumu, ndio maana mabumu hayakutani. Unatumia pesa, yani Mungu wako ni yule ambaye pesa unaitumia. Kwa mfano bumu lako ni 400,000. Ukianza kutumia bumu kula chakula kabla ya kutoa fungu la 10 kwanza, maana Mungu wako ni kile chakula. Lazima Mungu awe namba 1. Ndio maana kazi za Mungu haziendi, na Mungu anashindwa kukuamini tena. Nawaambia uaminifu kwenye mambo madogo, Mungu anakuja kukuamini kwenye mambo makubwa.
Tumepanda daladala mimi na wewe, nimekulipia shilingi 700 nauli. Piga hesabu kichwani kwako, Mungu ananidai shilingi 70. Kwenye karatasi andika 70 natakiwa kutoa kwa Mungu. Sijui kama mnanisoma. Nimekununulia ice cream ya 500. Kama hutaki kutoa fungu la 10, kata mgawie mtu fungu la 10 pale pale, unakuwa umeshamalizana na Mungu. Kuwa mwaminifu kwenye vitu vidogo vidogo, Mungu anakuja kukuamini kwenye vitu vikubwa. Bwana asifiwe. Na tusipoujua huu utawala wa Kibabiloni utatuvuruga. Na jamaa wangu mmoja kwenye Biblia tunampenda sana, anaitwa Yusufu. Lakini jamaa walimtime. Mnajua udhaifu wa Yusufu? Yusufu ambaye alimkatalia yule mwanamke kuzini naye. Yusufu cha kwanza Farao akampa mke. Hamna kuoa mtu wa kwenu, utaoa mke wa kwetu. Akapewa mtoto wa mchawi mkuu wa Kimisri, ndio akamuoa Yusufu. Kwa hiyo Yusufu akafanyika mwili mmoja na mganga mkuu, mtoto wa mchawi mkuu wa Kimisri. Ilifikia hatua Yusufu hakuweza kuwabariki watoto wake kwa sababu hana cha kuofa. Ilibidi watoto wa Yusufu wachukuliwe na baba yake mzazi, akawaadopt, ndio akawafanya kuwa wa kwake. Na wakati anawabariki, baba akapishanisha mikono. Yusufu analalamika, anambia baba umekosea. Baba akasema najua ninachokifanya Yakobo, kwa sababu walikuwa wameshamprogram huyu mtoto wao, mtoto wa kwanza, ili kupitisha vitu vyao. Baba akahamisha. Kuna vijana wengi sana wa Kikristo wamepewa nafasi nyeti, lakini wamebadilishwa dini, wanaabudu miungu mingine. Juzi nimeona mchezaji mmoja wa Yanga, tena anatoka kwetu Iringa, Bado anatumia jina la Kikristo, lakini alishaacha Ukristo siku nyingi na wakawa wamepost. Sio kila anaitwa Rebeka leo ni Mkristo mwenzio. Wengine ni Wahindu, walishamkana Yesu siku nyingi, kwa sababu ni utawala wa Kibabiloni, lazima wakubadilishe jina. Kwani mfalme cha kwanza alifanya kwa kina Danieli? Majina gani aliyowapa? Kisha akamwita Danieli nani? Belshaza. Aya, Shadrach aliitwa nani? They change your name. Alafu nafikiri ni kitu cha kawaida. Yaani sasa hivi shetani anapromote wachungaji ambao wanaongoza kwa uchafu. Mimi nafahamu huko ninakotoka. Wanaongoza kwa zinaa ndio wenye watu wengi. Na wameshika kanuni za kiroho, pastor, wana maredio, wana ma TV, kwa hiyo maana yake wamelikamata anga. Wewe mlokole hata ujaribu kutoboa vipi, wao wameshika anga, ndio wakuu wa anga. Ana redio 6 mkoa mmoja. Watu wanajazana tu kila siku. Lakini kama wewe ambaye ulikuwa mtumishi wa Mungu leo, ukianza kuwa mwaminifu kwenye hiyo 2000 unaotumiwa na wazazi wako, ukaamua kuwa unamtolea Mungu na kumsihi Mungu akufanye wewe kuwa mfalme. Bwana asifiwe. Mfalme anakuwa ni mtu mwenye uchumi. Biblia inasema tumeumbwa sisi kuwa makuhani na wafalme. Kuhani ni madhabahu, nimesema swala la madhabahu nitakufundisha. Lakini swala la ufalme, hatuna wafalme. Kuna miungu, kuna maprincipality, kuna maroho ambayo yana control uchumi na hayataki uchumi uje kwenye kanisa. Ndio maana kanisa lina struggle. Lakini shetani hatuwezi mpaka tumpe nafasi. Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Ukimwona shetani ameingia ni wewe umemruhusu. Bwana asifiwe. Hebu sema God forbid. Umeona mnashindwa hata kusema. Yaani ukiona unavurugwa kuna sehemu umefungua mlango. Lakini asante Yesu kwamba leo Bwana anakwenda kutusaidia kufunga huo mlango, na Roho Mtakatifu anakwenda kuwa kiongozi wetu wa maisha yetu, na hatuta compromise tena katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ni kanuni ya kiroho kabisa kwamba unachokipata unapaswa umletee Mungu wako hapa. Lakini cha kwanza tukipataga hela, mama yupo kijijini, sio vibaya kutoa kwa mama yako au kwa wazazi wako. But number one should be God. Yeye lazima utenge kwamba hii ni Mungu, hii wazazi wangu, hii labda ni maskini, hii ni 1 2 3. Ila Mungu lazima awe namba ngapi?
Namba moja, jamaa wamekopi kanuni ya kimungu, nao wakipata vitu wanampelekea Mungu wao. Bwana asifiwe. Lakini nawataka sana baada ya leo mkawe waaminifu kwa wachungaji wenu, mkawe waaminifu huko mnakotoka. Mchungaji ajue huyu mtu amebadilika. Hata kama huna chochote, basi toa muda wako kanisani kufanya usafi. Hata kama huna chochote, toa muda wako kwenda kusafisha chooni. Hata kama huna chochote, anza kutoa muda wako kuombea kanisa. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana Mungu akakuona. Namfahamu tajiri mmoja, ni mchungaji anaitwa Oyedepo. Akifika kwenye kanisa kama hili, akija kuhubiri, cha kwanza anasema naomba watu wanaofanya usafi kanisani. Na huwa vinatoka vibibi tu, vimama vizee vizee, anavipiga dola 5,000 5,000, 10,000 10,000, 20,000 20. Imagine vijana ambao wanasema wanatafuta mtaji wa kufanya kazi, wao wakifika kanisani ni muda kwanza, yani akishaimba praise ametoka nje na praise yenyewe anataka aje kwa kulipwa nauli. Hamjajua mnachokifanya. Hujajua unachokifanya na hatari unaoitengeneza, kwa sababu huna utofauti na wafanyabiashara ambao Yesu alikwenda kupindua meza zao. Jamani, hakuna mtu anaweza akanunua kipawa ulicho nacho. Wewe toa kama sadaka afu uone kama Mungu hatakulipa. Ambwene anaongoza kwa kwenda kuimba mahali. Kuna sehemu moja anayo Mafinga, kila akienda Mafinga kuimba wala apewagi hela, lakini akirudi hapa mjini mara amenunuliwa suti 8, suti 6, mara ametumiwa pesa fulani. Mungu anafungua milango mingine kwa njia zake. Ukiwa mjinga hivi moyoni, unaweza kuwa kila kitu unataka kufanya biashara tu. Nawaambia na nawaonya, kama huko mtu unaimba hapa unadhani injili ni biashara, unautumikia utawala wa Kibabiloni. Bwana asifiwe. Kwa sababu ndio kanuni zao. Everything is about money. Huwezi kuwatenganisha Waislamu matajiri na dini yao. Nenda popote. Alafu madhabahu zinaongea. Mimi kwetu Iringa, wakati na kuwa zamani, kuna misikiti ilijengwa kuanzia Dar mpaka Iringa, kuanzia Morogoro mpaka Iringa. Ilikuwa haina watu. Wanajenga tu, wanajenga tu, wanajenga tu, wanajenga. Sasa hivi yote imejaa watu. Kwa sababu madhabahu ina tabia ya kuvuta watu, ya kuvuta watu. Wewe ukiambiwa toa hela kwenda mission, wanafunzi ndio mnajazana kuzunguka kwenye makanisa kwenda kuomba hela ya kwenda mission. Lakini kumbe mna uwezo wa kwenda mission kwa hela zenu kama mngekuwa waaminifu kwenye mafungu ya 10. Sijui kama mnanielewa. Wanafunzi mna uwezo wa kununua vyombo vizuri shuleni vya kwenu vya fellowship kama ni waaminifu kwenye mafungu ya 10, kama ni waaminifu kwenye sadaka. Lakini kila ikikaribia kufunga chuo, barua zinaanza kwa mchungaji kiongozi FPCT mjini kati, yahusu maombi ya fedha kwa ajili ya kwenda kufanya huduma. Sasa unakuwa umeenda kufanya huduma au kaenda tajiri. Hivi mnanielewa? Lazima ifikie hatua tuache kumuibia Mungu. Lazima ifikie hatua tuwe serious na Mungu. Daudi anasema nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kutangatanga au kuomba mikate barabarani. Hivi sijui kama mnanielewa. Unasema mimi ni mdogo. Yeremia akaambiwa usiseme mimi ni mdogo. Biblia inatuambia Yesu akaongezeka katika kimo na maarifa, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Lakini ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema kitabu kile cha kwanza na alikiandika kwa mfalme Teofilo katika mambo aliyoyafanya Yesu na kufundisha. Yesu alikuwa ni mtendaji kwanza, alikuwa anafanya kabla ya kufundisha. Kila alichokuwa anakifundisha alikuwa anakiishi. Sisi leo tunataka kufundisha vitu ambavyo hatuviishi. Bwana asifiwe. Na ukisoma huo mstari wala upati ujumbe wowote, lakini leo nakuonyesha kwamba katika kitabu kile cha kwanza nalikuandikia mtukufu mfalme Teofilo katika mambo aliyoyafanya. Tena Dr. Luka anakuambia katika kuchunguza maandiko, yani alichunguza maandiko na ukweli wote, kisha akaamua kumwandikia mfalme Teofilo. Sasa haya nayokuambia, nataka uwe a doer of the word of God. Ukiwa mtendaji wa neno la Mungu katika utawala huu wa Kibabiloni na mtu wa kuliishi neno la Mungu, hakuna mtu ambaye atakaye kutikisa. Utakuwa ni kama mwamba ambao umechimbwa kutokea chini, simenti, zege, nondo zimekaa mahali pale, hata yakija mafuriko ya aina gani huwezi kubebwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu sema my father, my father. My father, my father.
My Father, my Father, have mercy on me. Sema unirehemu e Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe unapaswa uache urithi watoto wako na watoto wa watoto wako. Na rafiki yangu yuko Iringa, rafiki yangu kabisa, anaitwa Asas. He is my good friend. Ana maziwa ya Asas, nyinyi mmezoea kunywa. Ananiambia mimi pesa ninayoitumia sasa hivi ni ya babu. Pesa ninayoitumia sasa hivi ni ya, hajaanza kutumia pesa ya babake, hajaanza kutumia hela yake. Wewe hapo mwanangu ukipata tu bumu kwanza kumtumia mshua. Unanielewa? Bado hujatumia mchepuko. Kuna watu mnatumia bumu kulipia watu vyumba ambao sio wake zenu. Shindwa katika jina la Yesu. Unaamini utamuoa, utamuoa wapi? Unanielewa sijui? Yaani kuna vitu vingine bora uamue kuachana navyo. Au unajua napalilia, sio? Ndio maana mnaumizwa nyinyi, mnakwenda kujinyonga kila siku. Mchungaji, wanalipia vyumba watoto wa kike hawa. Huko Dar es Salaam, lakini sio hawa. Chumba cha 30,000 amepata kabumu kake naye anajitutumua, kumbe mko sita. Na binti naye alivyo mjanja anakupa masharti, unajua bwana, hapa ninapokaa macho yako mengi, usiwe unakuja kwa sababu mko sita mnaolipa ada, mnaolipia kile chumba. Anajua atagonganisha magari. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anatafuta kizazi cha watu safi, kanisa safi lisilokuwa na madoa hata kidogo, ambalo hili kanisa limemshinda shetani. Namba moja, kwa kutumia damu ya mwanakondoo. Namba mbili, kwa neno la ushuhuda ya kwamba hawakuyapenda maisha yao hata kifo. These people were ready to die. Yaani kuliko nilale nayo mwalimu, bora nife. Lakini binti moja niko naye chuo akasema, yani kuliko nikupewe simu nimpe mwalimu anayenifaulisha. Jamani, Yesu amekaribia kurudi. Yesu amekaribia kurudi. Tubuni na kuiamini Injili. Na kule mbinguni hakuna kinyonge kinachoingia. Wachafu hawataingia, wafiraji hawataingia, wazinzi hawataingia, waongo hawataingia, walevi hawataingia. Na wapendi. Kuna nyimbo tunazipenda wenyewe za kututekenya. Naogopa hata kusema pandagombana wanamuziki. Mmoja baba mchungaji ametusaidia kusema pale, mzee wa kanisa. We feel bad. Hatuna wivu na Mungu tena. Kuna jamaa alikuwepo kwenye Biblia, anaitwa nani yule? Alikuta watu wanazini, Phineas, akachukua dude akawaua. Mungu akasema, hasira yangu imepungua kutokana na wivu waliokuwa nao Phineas. Where are the people ambao wana wivu na Mungu? Wako wapi watu ambao wanasema Mungu nitakutolea muda kama sadaka? Kuomba asubuhi, nitaomba mchana, nitaomba jioni, nitaomba usiku wa manane, lakini okoa tu hichi kizazi Mungu. Tafuta mtu mmoja. Na Mungu anasema nami nikatafuta mtu, sio watu, nikatafuta mtu. Kwa naongea na mtu mmoja tu atakayeweza kusimama kwenye boma ili Mungu asije akaipiga Mwanza, ili Mungu asije akaipiga Tanzania. Mtu mmoja tu ambaye Mungu anaweza akampa siri, akamuita mahali pake, akamwambia, mwanadamu, je, mifupa hii ya Tanzania inaweza kuishi? Mwanadamu, je, hii mifupa inaweza kuishi? Na Mungu hataki uwe na kielele kusema ndio. Mwambie Mungu, wewe wajua. Baadaye atakwambia tabiri mwanadamu, tamka kwamba wala rushwa hawatakuwepo tena. Tamka tena mwanangu kwamba wazinzi hawatakuwepo. Tamka tena mwanangu. Unatamka kwenye ulimwengu wa roho. Sisi ni bunge la Mungu, ni bunge la Mungu, tunafanya maamuzi rohoni. Sio haja ya kuichamba serikali, sijui Facebook, sijui kuichamba Instagram. No, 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 no. Hujapendezwa na kitu my friend, poteza muda wako kwenye magoti. Mungu hajawahi kumdharau mtu yoyote anayeomba. Mungu hajawahi kumuignore mtu yoyote anayeomba. Mungu huwa anamtumia mtu ambaye ameamua kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawezi kukuacha Mungu, wala Mungu hawezi kuliacha hili taifa. Anakwenda kuinua vijana wa aina yako ambao watakuwa na uchumi mkubwa, ambao wanajua kwamba ule uchumi wamepewa na Mungu kwa ajili ya ufalme wake, wamepewa uchumi kwa ajili ya kuendeleza kazi yake, kwa sababu alioamini mwanzoni wametumia zile hela kwa kuongeza wake, wametumia zile hela. Bwana asifiwe.
Haleluya. Are you ready kama Mungu akutumie kama bilionea katika hili taifa? Are you ready? Hazitakuchanganya. Bwana asifiwe. Daudi anasema, "Ee Bwana, chunguza moyo wangu, search my heart and see if there is any wicked ways." Usimkimbilie kumwambia Mungu achunguze moyo wako, jichunguze wewe kwanza. Ukishaona wewe umejikagua uone, ndio unamwambia Mungu nichunguze, kwa sababu mwenyewe ukijikagua una madudu yamejazana. Sasa kabla ya kumchosha Mungu akuchunguze, unaanza na wewe kwanza. Vile usivyovijua ndivyo Mungu anakuja sana kukumbusha, mwanangu, unakumbuka 2008? Ndio ulisema hivi na hivi, tubu. Mwanangu, kuna 1 2 3, ulimjibu mtu fulani vibaya, tubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani kuona vijana ambao ni watakatifu. It is possible kuwa watakatifu. Biblia inasema ninapendezwa na watakatifu walioko duniani. If you are not holy, manake sio wewe, ila wapo watu ambao wameamua kuwa watakatifu. Ndio maana shetani amepambana sana ibada ya leo isifanikiwe, amepambana sana kututupia wengine magonjwa, amepambana sana asubuhi na mchana vitu visiende, lakini asante Yesu ambaye kwa neema yake wewe umepata hii nafasi ya kusikiliza, na Bwana anakwenda kukuinua tena, na Bwana anakwenda kukuinua tena, anakwenda kuashiria roho ya maombi juu yako, anakwenda kuashiria roho ya ufalme juu yako, anakwenda kuashiria roho ya ukuhani juu yako. Hutakuwa mtumwa tena, hutakuwa mtu wa kuhangaika tena. Ukiingia kanisani utasema wapi kuna madhaifu ya kurekebisha, sio ya kwenda kufanya umbea. Naona hapa kanisani ni kama kamera ziko mbili, Mungu unaweza kunitumia kupata kamera ya tatu. Muulize mke wangu, tumejenga nyumba kwa namna gani? Miaka 2008, 2009. Tulimwambia Mungu, hela yoyote utakayotupa, nusu ya kwako, nusu ya kwetu. Tunatoa fungu la 50. Unashangaa sadaka unatoa milioni 14. Kwa sababu ulimwambia, umefanya agano na Mungu kwamba Mungu, pesa unaonipa nusu yako nusu yangu. Ukizihifadhi kwa wiki moja hivi, wiki mbili, unakuja kukuta hapa 14 ni za Mungu. Hizi zingine tunatumia kwenye ujenzi. Muulize mke wangu, ni shahidi yule pale. Naambia 50,000 ya matumizi, hii milioni 3 ya sadaka, hii milioni 2,900,000 tunaingiza kwenye ujenzi, 50 niko nayo mimi mwenyewe. Unashangaa muda hujapita hela nyingine imeingia. Lakini shetani ni rahisi sana kukutishia kwamba wewe, how will you survive? Unawezaje kumpa Mungu sadaka wewe? Mimi nimeshapigwa mkwala na Mungu sana. Kuna siku nilikuwa nagoma kutoa sadaka, nikasikia tu soma Zaburi 50 kuanzia mstari wa 8 na kuendelea, nikakuta maandishi yanasema, sitakukemea juu ya dhabihu zako, maana ziko mbele zangu daima. Kama ningekuwa na njaa wala nisingekwambia wewe. Hey! Nikamwambia Mungu basi nitakuwa nakutolea. Kumbe sadaka natoa kwa ajili yangu mimi, sio kwa sababu Mungu ana njaa. Kama Mungu angekuwa na njaa asingetuambia sisi. Yerusalemu ule mji mpya umejengwa kwa dhahabu, umejengwa kwa yakuti samawi, umejengwa kwa zabarajadi, umejengwa kwa zumaridi. Mungu hana shida. Mungu ndio Mungu mwenye uchumi. Unapompa Mungu wewe ndio unayepokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa neema kunipeleka mbinguni mara kadhaa. Siongei kwa kujisifu, nazungumza kwa unyenyekevu mkubwa. Kuna siku nilikuwa nimeenda siku nyingine kuomba Arusha Duruti. Nimekaa mlimani siku 7. Nikamwambia Mungu, si unipeleke mbinguni nipaone kwangu. Mara nikaonyeshwa uwanja wa kijani mrefu mzuri sana. Lakini naonyeshwa tofali mbili, kozi mbili ya tofali. Unajua kozi mbili zimezunguka alafu chafu zina ukungu. Baadaye naamka nasema hivi tuna kiwanja ambacho tunacho, maana tulikuwa tuna viwanja kama 6 na mke wangu. Roho Mtakatifu baadaye anasema, si umesema nikupeleke mbinguni? Pale ndio kwako mbinguni. Nilikuwa nadhani mimi ni mtoaji, lakini nakuta kuna kozi mbili chafu. Nikamwambia Mungu, kama uishivyo, nikitoka huku mlimani nitakwenda kukutolea. Nikamwahidi kitu kimoja ambacho tulikuwa nacho. Tulikuwa tuna Prado new model na mke wangu. Nilipofika chini upesi upesi, mawazo yanakuja, huwezi kutoa Prado nzima. Uza Prado, toa nusu nusu, ndio kagari kadogo kakutembelea, hata kama milioni 6, milioni 8. Sikupata mteja hata siku moja. Siku moja nikiwa nimwambia Roho Mtakatifu naitoa leo gari. Nikapigiwa simu na mtu, leta hiyo gari upesi. Kwa sababu huyo mtu tulimuuliza tukupe gari au tukupe sadaka, akasema leta hela, mimi sitaki gari. Kwa hiyo ibidi kuuza ile gari. Nilipotoa ile gari pamoja na mke wangu, ilikuwa kama tumetoa jiwe kwenye moyo. Kuna amani iliingia ya kutosha ndani ya moyo. Bwana asifiwe. Na nilifundishwa mimi kwamba ukimtolea Mungu anakulipa mara 100, yani anayetoa anapata. My friend, haiko hivyo.
Tumetoa ile gari na tulikuwa hatuna gari nyingine. Mungu akatubariki kutembea kwa daladala miaka miwili. 2 years tunapanda daladala. Mungu anaua kiburi kwanza. After 2 years Mungu anatupa Passo, Toyota Passo T105 DP, si ndio mama pastor? Nikipaki gari ndani kidogo hivi, wife ameshaiwasha, ameondoka. From Prado kwenye Kapaso mwanangu. Mungu anaua kiburi cha ndani. Wagalatia 2:20. Unanielewa? Lakini amani niliyoipata sijui kama kuna kitu ambacho kinaweza kunipa amani baadaye. Lakini mafundisho ambayo tunafundishwa kwamba ukitoa unavuna mara 100, ukitoa tunasahau mstari wa mwisho unasema pia pamoja na udhia mara 100, persecution mara 100, maana yake mateso pia mara 100. Yesu alikuja duniani kama mwana-kondoo, lakini siku akija mara ya pili atarudi kama hakimu, atarudi kama jaji, atarudi kama baba asiye na huruma, kwa sababu ni kweli ni watoto wake, lakini kinyonge hakitaingia mbinguni. Amesema kwenye Mathayo 7 mstari wa 21 mpaka 23 kwamba sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaoingia mbinguni. Kuna wengine watamfuata Yesu, watamshika shati, Bwana tulitoa pepo, Bwana tulitabiri. Atawaambia tokeni, siwajui. Nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa. Ikiwa kuna mtu yeyote anataka kutengeneza na Yesu maisha yake, inawezekana labda uliokoka, lakini kuna vitu unaona viko sawa, you want to make things right. Lakini pia kama kuna mtu mwingine ambaye naye anasema nataka kuokoka, kuokoka sio dini mpya. Sisi tunachofanya ukiokoka leo, tunagawana majina yako, tunatoa kopi. Kazi yetu ni kukudai mbele za Mungu kila siku usimame kwenye wokovu, ili na wewe mbegu itakayoingia kwako uje uifanye kwa wengine waweze kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Siku moja nijisikia vibaya sana. Mimi kwa nafasi nyingine ni rais wa shirikisho la muziki Tanzania. Ninaongoza wanamuziki wote Tanzania. Ndio lango lao mie. Kwa hiyo nimeenda kama kiongozi mahali nikamsikia mwanamuziki mmoja anaimba mkubwa sana hapa Tanzania. Anasema kwa taarifa yako, motoni kuzimu tunaenda wote. Na watu wanajibu ule wimbo wanaofurahia. People are so happy kupeleka watu kuzimu. Naomba usimame kwa miguu yako. Kama yuko mtu hapa ambaye anadhani, simama kwa miguu. Praise him. Unaweza ukanipa keyboard kidogo. Unataka kutengeneza maisha yako na Yesu. Kabla sijaenda kukaa, nyosha mkono wako ili tuweze kuomba. Nyosha mkono. Wote nimesema tusimame. That's number one. Bwana asifiwe. Number two, ambaye anataka kutengeneza na Yesu, nyosha mkono. Kwa sababu nani ajuaye kwamba kesho hutaamka? Nani ajuaye? Bwana asifiwe. Na praise, tukiwa tunapigiwa mziki kidogo, wimbo unasema nimekubali kumfuata Yesu sitarudi. Good luck yuko wapi? Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, mimi sitarudi, sita. Hebu nyosha mkono wale ambao wanataka kutengeneza na Mungu. Wale ambao wanataka kutengeneza na Mungu peke yake, nyosha mkono, usione aibu. Huku praise wanaimba wimbo, nyosha mkono. Na kama upo huku na unataka kutengeneza na Mungu, nyosha mkono. Umenyosha mkono na wewe? Njoo hapa. Acha mic. Nyie ambao mko nyuma mmenyosha mkono, njooni hapa mbele. Pigeni makofi wakati wanakuja. Piga makofi wakati wanakuja. Biblia inasema ukinionea aibu mimi, nami nitakuonea aibu mbele za baba yako. Mama Pastor, njoo. Njoo tuwapeleke watu kwa Bwana. Tuombe toba na rehema kwa waliomkosea, lakini kwa ambao wanamkiri Yesu kwa upya, waweze kumkiri Yesu kwa upya hapa. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu wakati praise inaendelea. Njoo kwa Yesu. Kuna uwezekano labda unakaa na mwanaume chumbani, itakuwaje hujui. Wewe njoo, Bwana atashughulika na hilo jambo. Inawezekana labda kuna madili unayafanya, usijali, Bwana atashughulika. Njoo, njoo kwa Yesu sasa. Njoo sasa tutengeneze. Njoo tutengeneze. Asante, asante. Njoo, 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 nakusubiri. Nakusubiri. Uamuzi unaofanya niliufanya na mimi. Nilikuwa kwenye darasa la watu 200.
Mwanaume peke yangu nilikuwa nimeokoka, na wala usingetegemea msela wa aina yangu kuwa na Yesu. Asante Yesu. Kuna mtu naambiwa amebaki, kuna mtu naambiwa amebaki. Kimbia hapa mbele mara moja, kimbia hapa mbele mara moja. Yes, asante Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa kuwa wataingia motoni hao.
Rudi nyuma, sita.
Nakupa nafasi ya mwisho, wewe ambaye umekaa pale nyuma, ndani yako unasikia kwamba niende, lakini kuna roho nyingine inakwambia usiende. Tafadhali njoo au njooni hapa tutengeneze. Tutasaidiana namna ya kukua, tutasaidiana namna ya kushughulika na hiyo hali. Inawezekana walikupa uchawi kwenu, njoo. Shetani hana nguvu za kumzidi Mungu, njoo. Praise wanapoimba round ya mwisho, kimbia chap, njoo hapa mbele. Piga makofi kwa Yesu wakati amefika. Yes, endelea praise.
Sitarudi,
Kama mpo kule juu, shuka, usiogope. Njoo tumalizane na Mungu. I will tell you how. Njoo. Please come.
sitarudi,
Njoo kwa Yesu.
sita,
Leo anabadili destiny yako.
sita,
Baada ya maombi haya tutaombea maombi ya uchumi. Bwana aweze kuwatajirisha ili muweze kuwa matajiri kwenye utawala wa Kibabiloni. Haya maombi yatakuwa ya wote. Hallelujah.
sita, sita,
Pastor, tusaidie kwenye kuongoza sala ya toba.
sita, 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 sita. Hebu inua mikono yako juu, uliyefika mbele, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nami Bwana nakurudia tena upya. Nipokee Yesu, ukanitakase tena, ukaoshe moyo wangu, ukanitakase dhamiri yangu. Baba, niko hapa, nisafishe, nisamehe dhambi zangu zote. Asante Mfalme kwa sababu ya upendo wako mkuu. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako mkuu. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utukuzwe Bwana kwa sababu ya upendo wako ulio mkuu mno. Maana Bwana, siku zote uliposhuka duniani haukushuka kwa ajili waliokuwa watakatifu na wenye haki, bali Mungu ulishuka kwa ajili waliopotea. Katika jina la Yesu Kristo, asante kwa usiku mwema na mzuri ambao Bwana ni historia kwa kijana huyu, ni historia kwa binti huyu, ya kwamba kwa mara nyingine tena Bwana unampokea, unamsafisha na kumuosha katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia neema juu yao, neema ya ushindi ikapate kufuatana nao, neema ya vibali ikapatane nao katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa yote katika jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.